Kwa nini kila siku anapenda kujizungumzia yeye kama yeye, faida na Simba hana zaidi ya hasara?
Yake kusema ndoto yake ni
Yaani sisi Berkane tu tukajifunze, tunahitaji uwekezaji, anatufunga Berkane. Wakati kuna timu zinaingia nusu fainali, Berkane yule anatufunga sisi, hapumui.
hapumui panga
Ndio maana mimi napiga kelele, Simba imefeli. Na hao wanaopiga kelele, mona kukosa vikombe vya ndani wana haki.
Najuana
Mo kitu kingine, sababu kubwa kwenda kuongea jana, Mo kaenda kujitetea.
yake tu
Leo hii Ahmed Ally ukimuuliza Kamara mjui, ukimuuliza Stephane Aziz Ki mjui, Ukimuuliza Mazeani mjui.
anamfahamu, anamfahamu, anamfahamu.
Malengo yake makubwa kimataifa. Chagamba, unaamini kweli Mo ana malengo ya kimataifa?
Si ndo kauli yake takriban mara 4.
Hana malengo ya kimataifa.
Kivipi mgeni?
Kwangu mimi Mo toka kipindi anakuja Simba kuwekeza, zile ndo kauli zake, zaidi ya kubadilishana vyeo tu.
Anatoka chumbani anaenda sebuleni.
Anatoka chumbani aingia sebleni, chumbani kuna TV, sebleni kuna TV, kote anawasha.
Ndio.
Sasa yaani mimi jana bosi mimi hata sijamuelewa. Yaani kwenye pesa wanazidiana kwenye 20%. Bwana sikiliza, yule msanii 20% yule kama hajaja kupiga show kwangu, basi mchezaji chukua. Mashabiki wake kila kikanyaga hatua tupo, kakabidhi wa gari.
Ndio. Subaru.
Picha linaanza aoni aioni. Bosi anasema nitamkuta kwenye mtaro.
Bwana, karibu sana Touchline, karibu sana Finest Online. Na hapo Touchline ndipo napopatikana mimi pamoja na Miraji mara moja kwa wakati mmoja, tukiwa tunazichakata taarifa kubwa zilizochukua ulimwengu wa soka nchini Tanzania. Zile taarifa ambazo zimechukua vichwa vya habari vikubwa ndo kazi yetu sisi kukaa tunazizungumzia zile. Tutakupa story kulingana na kile ambacho sisi tunakifahamu kinaendelea. Lakini kabla sijakwambia kwamba leo tumekuja na nini, nikukumbushe ya kwamba tunawezeshwa na wababe wa bima nchini Tanzania, MJN Insurance, ambao hawa wanakupa bima kulingana na changamoto zako tofauti tofauti, ikiwepo changamoto ya vyombo vya moto, magari, pikipiki pamoja na bajaji, bila kusahau ya kwamba iko bima kwa ajili ya usafirishaji wa mizigo ndani ya Afrika Mashariki peke yake, na vile vile iko bima kwa ajili ya ujenzi au mabima kwa ajili ya ukandarasi, lakini vile vile unaweza kupata bima kwa ajili ya makazi yako. Lakini usisahau ya kwamba bima kwa ajili ya majanga maalum kama moto pamoja na wizi inapatikana MJN, na nikupe nyongeza ya kwamba bima kwa ajili ya vyombo vya kielektroniki unavyomiliki wewe nyumbani, TV, friji na vinginevyo, inapatikana MJN, ambao wao makao yao makuu yanapatikana hapa jijini Dar es Salaam, Victoria Place, barabara Bagamoyo, floor namba 1 pale. Lakini kupitia QR code hii peke yake unaweza kuskani kukata bima yako, wakati mimi na Miraji bado tunazungumza kauli ya tajiri aliyozungumza jana usiku saa 4. Lakini bila kusahau ya kwamba mawakala wa MJN wanapatikana Tanzania nzima pamoja na visiwani Zanzibar. Kazi yao kubwa, wanakupa bima ndani ya masaa 24, na maanisha ya kwamba muda wowote unaohitaji bima, mawakala wako active ama wako macho kukuhudumia. Mkono wa kushoto tuko na Kauga Kanzu Classic, ambao hawa wanakupa muonekano nadhifu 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 kabisa wa Kiislamu pamoja na kupamba maharusi wa kiume. Hawa wakipatikana makao yao makuu jijini Dar es Salaam, Ilala, mtaa wa Tanga pamoja na Arusha. Lakini pale Dodoma utawapata Masjid Gaddafi pamoja na Raha Leo. Bado tuko kwenye kampeni ya kuwachangia watoto yatima ambayo ni kawaida yetu kuifanya kila unapotamatika msimu mmoja kuelekea msimu unaofuata. Hapa katikati huwa tunazungumza na familia kutafuta chochote kitu ambacho tumekipata kama familia kwenda kukipeleka kama sadaka kwa watoto yatima. Na mwishoni mwa mchango wa awamu hii ni tarehe 20 kama tulivyopanga wote kwa makubaliano. Kwa kile chochote ambacho unacho ama kile ambacho unatamani kushauri ama unahitaji kuambatana na sisi kwenda kupeleka hiyo sadaka kwa watoto yatima, basi tutafute kupitia nambari 0769 43 49 67. Atakayepokea simu yako ni Miraji mara moja, kwa maelekezo, kwa ushauri wako, kwa chochote kile ambacho utakuwa unahitaji kukizungumza kuhusiana na tukio hilo peke yake. Naomba niwakumbushe, tuzungumzie tukio hilo peke yake. Kimpigia simu Miraji ukamwambia kwamba kwa nini hana ubingwa, hata kujibu yeye mwenyewe. Miraji, kwema?
Wewe alhamdulillah nipo poa, sijui ya kwema.
Shwari? Kwema? Zima kabisa.
Mimi mzima. Huyu jamaa rafiki yangu mimi ayusho je.
Uje Miraji, kuna vitu
Yaani wewe rafiki yangu, wewe bahari yetu mwanangu, ukishaona ina mawimbi unafurahi. Yaani upendi kabisa bahari yetu itulie. Yaani unapenda mwanangu mawimbi afu yale makubwa.
kama nakuona Miraji uko kwenye peji ya tajiri unafanya wa, unasubiria ile Sunday wa. Bwana Miraji, taarifa ya tajiri amezungumza jana. Huenda kilikuwa ni kitu ambacho wanasimba walitaka kukisikia ama huenda hawakutaka kukisikia kwa sababu ulikuwa sio upande wanaopigia makelele kwa asilimia kubwa.
Ndio.
Lakini tajiri ametoka amezungumza kile ambacho yeye amekiona ni sahihi kuzungumza katika muda huu ambapo Boti liko hivi. Akazungumza alichokizungumza. Kwanza kimekupa moyo?
Chagamba, tajiri kaongea jana.
Kazungumza.
Kaongea jana.
Ndio.
Kiukweli Chagamba, kwenye masikio yangu haya mawili
Ndio.
hakuna kitu kigeni alichokiongea jana kwangu mimi.
Hamna kigeni.
Mo toka kipindi anakuja Simba kuwekeza, zile ndo kauli zake.
Ndo kauli zake.
So kipindi hiki tunafanya vibaya
Toka anaanza kuingia.
toka anaanza kuingia, yani zile ndo kauli zake, focus yake ni kule.
Wapi?
Sikakwambia jana.
Kimataifa kuchukua ubingwa wa Champions League.
Sasa mimi jana nimechoka sana Chagamba. Yaani mimi nimechoka sana.
Kilichokuchosha nini ndugu yangu Miraji?
Kwanza nilitarajia anaweza akaja na kitu kipya ambacho kwenye masikio yangu haya mawili sijawahi kumsikia tajiri jana, iwe mara kwanza ndio namsikia.
Ndio.
Hakuna.
Kipo Miraji amesema ya kwamba wanaozungumza kwamba hatoi hela, yeye hayuko tayari kuwasikiliza.
Hakuna, hakuna Chagamba.
Hamna kipya.
Hakuna kipya. Hakuna.
Kipya.
Mwaka jana alizungumza kwa staili tofauti, nazungumzia msimu ulioisha. Jamani, la usajili mimi nishatoa. Alijua alituambia sisi. Na jana akamwambia kina nani?
Yeah.
Sasa, yani anabadilisha tu staili. Lakini kauli zake ni zile zile.
Yani lengo ni lile.
Kwa hiyo hakuna kitu ambacho kigeni kwangu mimi. Kaongea kama mshabiki jana, kaongea kama mwanachama, hakuongea kama mwekezaji.
Hakuongea kama mwekezaji.
Kaongea kama mshabiki.
Kivipi?
Yani mimi Chagamba navomeki hela yangu naenda kuitazama Simba Mwanza, Simba na Pamba. Ushanielewa? Maana yake ni bajeti yangu, ni mshabiki, ni mwanachama.
Ndio. Ndio.
Ndio kitu alichokiongea Mo. Ushanielewa? Hakuongea kama ni mwekezaji wa Simba, kama tajiri wa Simba.
Yaani sijakuelewa sasa.
Chagamba, Mo kila siku kauli zake Simba sisi ndo anatusaidia. Ila Simba yeye haimsaidii.
Kulingana na kile ambacho hata mimi nimekiona jana, amesema ni msaada.
Sijui unanielewa? Sasa hivyo vitu ni vya mshabiki. Yaani anahitaji furaha. Kwani mshabiki anavyogaramia labda 100,000 nauli kwenda na kurudi, yeye malipo yake inarudi ile pesa.
Anaifuata furaha yake. Furaha yake.
Ndo Mo. Mo jana kaongea kama mshabiki, Mo na kama ni mwanachama. Maana yake hela yote anayotoa Simba yeye apate furaha, sio mwekezaji. Sasa mimi naye tujiulize, Mo sio mwekezaji Simba?
Ni mwekezaji.
Ni mwekezaji. Sasa kwa nini kila siku anapenda kujizungumzia yeye kama yeye, faida na Simba hana zaidi ya hasara?
Na kalizungumza ile la asilimia zake.
Ushanielewa? Kwa sababu Chagamba, kwa mwekezaji yoyote lazima ataje faida kwa engo yoyote ambayo unaoipata. Na kutolea mfano mdogo, Fred Vunjabei kipindi ambacho kachukua tenda mona ya usambazaji vifaa vya Simba, vifaa vyote vya Simba.
Wajezi. Ndio, ndio.
Kuna kituo kimoja kikubwa sana hapa, alienda kufanya interview. Aliulizwa swala la faida na hasara, akasemaje? Mimi siwezi mona kujua kwenye hasara, lakini kwenye faida mimi nimepata faida na Simba. Na faida iliyotoka upande wa Simba sio wale wengi wanaokuja kununua jezi, wengi wanakuja kununua bidhaa zangu tofauti na jezi, kwa sababu nimejitangaza na huyu ni mwekezaji wetu Simba, na kupitia Simba nimepata faida kubwa sana.
Kwa sababu nimejitangaza kupitia Simba.
Sijui unanielewa Chagamba?
Nimekupata.
Kwa hiyo hata Mohamed Dewji kama anapata hasara kwenye pesa, anatakiwa tuambie kapata ukubwa gani kuhusu Simba. Mimi leo hii ukiniuliza wewe umepata faida gani toka ukutane na Chagamba? Faida kubwa sana.
Ndio.
Chagamba mimi kanipa connection ya kukutana na watu wengi, madaktari, walimu, madereva, sijui unanielewa. Mimi sasa hivi Chagamba najidai. Toka nikutane na Chagamba napiga story na watu wamenizidi kila kitu, umri, pesa, maarifa, kila kitu wamenizidi. Lakini wananipa respect. Hii respect imetoka wapi? Kwa Chagamba.
Ndio.
Sijui unanielewa. Kwa hiyo mimi ukiniuliza tu, wewe faida gani umepata kwa Chagamba? Ya kwanza nitakutajia hiyo.
Ndio.
Sijui unanielewa. Kwa hiyo hata Mohamed Dewji yeye kama anapata hasara upande wa Simba, umeona, kwenye upande ambao Wa uwekezaji wake yeye, labda kusajili wachezaji, mona kulipa huduma nyingine tofauti, anatakiwa vile vile atuambie yeye binafsi, ukiacha hizo pesa, kitu gani kilichomuingizia Simba.
Kwa Miraji hauja.
GSM watu wengi walikuwa wamjui.
Ni kweli, ni kweli.
Ushanielewa? Kwani utajiri wake kaupata toka alivyo, kwani utajiri wake kaupata leo?
Mimi nikiwa mmoja wapo. Hapana.
Kitambo sana utajiri wake kaupata. Lakini alivyoenda Yanga ndio kaanza kujulikana, mpaka bidhaa ambazo anazosambaza ndio GSM kaanza kujulikana.
Watu tukaanza kumjua.
Lakini hizo bidhaa kitambo zilikuwepo. Kwa hiyo katika faida mojawapo GSM ni ile kujulikana.
Ametambulika. Mimi nilikuwa simjui.
Yeah, kwa hiyo hata Mo alitakiwa tuambie faida anaopata mimi Simba, mimi najulikana. Dunia mzima sasa hivi ni inanijua kwa sababu mimi Mo ndo mwenyekiti wa Simba, rais wa Simba. Lakini ukienda kwenye mapato, mimi Simba bado inanipiga KO.
Ah, kwa hiyo itakiwa azungumze kwanza kile ambacho anakipata, alafu aambie pia malengo ambayo anayo na anavyoyakosa, maana yake hasara.
Yeah. Kwa nini tajiri anaenda kuzungumza kama mwanachama mshabiki? Azungumzi kama mwekezaji Chagamba. Anaenda kutuambia Mo yeye malengo yake makubwa kimataifa. Chagamba, unaamini kweli Mo ana malengo ya kimataifa?
Si ndo kauli yake takriban mara 4.
Hana malengo ya kimataifa.
Kivipi mimi?
Hana.
Kivipi?
Mohamed Dewji toka yupo mdogo anaishuhudia Simba ipo kwenye stori ya nusu fainali Champions League, anaishuhudia Simba inacheza fainali ya shirikisho. Na kipindi yeye anakuja kuimiliki Simba inacheza fainali ya shirikisho. Chagamba, Simba ina miaka 89. Simba ina uzoefu wote wa mashindano ya Kiafrika. Anahitaji nini kwenda kujifunza mpaka kufikia kwenye malengo yake? Nikuulize wewe, anahitaji nini Mo?
Mimi nafikiri anachokihitaji ni
Anahitaji ni uwekezaji wa live, sio uwekezaji wa maneno.
kivipi Miraji
Kwa sababu timu 74 ipo nusu fainali, 93 imecheza fainali. Umeona? Haya, 25 inacheza fainali, ipo kwenye mikono yako wewe. Simba inahitaji ijifunze nini? Hakuna cha kujifunza Simba, kila kitu inakifahamu kwenye malengo ya kufika mbali.
inakifahamu.
Sasa hivi Simba inahitaji uwekezaji wa live ili ufike kule. Piramidi umeona?
Miraji wa live unamaanisha nini?
Piramidi maana yake Chagamba, haiwezekani unaleta bajeti ya bilioni 4 unaenda kusajili wachezaji 12 alafu wewe unataka kucheza nusu fainali au fainali ya Champions League.
Ah, nimekuelewa.
Huo ndio uwekezaji wa live.
Yaani ushindane na wale wanaocheza hatua hizo unazozitaka.
Ya, wewe kwa sababu Simba ni wazoefu, ndio maana ipo nafasi ya 5. Timu inashika nafasi ya 5. Inaendaje sokoni kwa bilioni 5? Nikuulize wewe.
Kama una malengo ya kucheza fainali kuchukua ubingwa.
Kama una malengo ya kucheza fainali ya kuchukua ubingwa, upo toka mdogo, wazee wako wanaendesha, wanalalamika uwekezaji unahitajika uwe mkubwa.
Tunawaona wanaochukua.
Mpaka leo hii ndevu zinaota mvi, wewe bado unajifunza tu.
Mmemzeesha.
Bado unajifunza Chagamba.
Miraji tunawaona ambao wanachukua ubingwa wa uwekezaji wao.
Chagamba, Chagamba, Chagamba. Mo hana malengo. Umeona? Kwa kile anachokiongea sio kweli.
Kwa ili awe na malengo alitakiwa ku
Kitu gani akijui? Kitu gani akijui Mo? Toka yupo mdogo timu wanaendesha wazee wake. Anajua kabisa haya mashindano yanahitajika uwekezaji. Timu ina miaka 89. Timu ipo nafasi ya 5. Ishacheza kwenye ngazi ambazo kubwa, zishajifunza vitu vingi. Leo hii Simba imecheza, imetolewa robo finali. Umeona? Mara 4 ya Champions League. Umeona? Angalia msimu anatolewa na nani? Na Mazembe. Mazembe ipo kwenye quality kubwa. Angalia msimu anatolewa na Kaizer Chiefs, inaenda kucheza fainali. Angalia msimu anaenda kutolewa na Wydad Casablanca. Angalia msimu tunaenda kutolewa na National Ahly. Hizo timu zote 4 zishakufunza uwekezaji wako wewe unahitaji nini?
Yani
Tena kwenye miaka tofauti. Wewe unahitaji nini sasa? Tunaenda kucheza na Berkane na tufunga fainali. Si Champions League, timu zilizoingia nusu fainali si 4. Berkane zikacheza fainali ya shirikisho. Yes, ndio bingwa. Berkane, yule Berkane. Timu gani iliyocheza nusu fainali ichukue mojawapo icheze na Berkane afu Berkane amtoe?
Haipo. Haipo Miraji, haipo.
Haipo.
Yaani Berkane akakutana na Pyramid, akakutana na Mamelodi.
Haipo. Haipo. Sasa kama Berkane wewe unamshindwa, huku unatola robo fainali na hao wanaoingia nusu fainali, wewe unataka ujifunze nini?
Awe. Kwa Miraji mimi sasa naanza kuelewa kwa mbali, lakini wewe unachozungumza ni kulingana na kauli yake ya kusema ndoto yake ni
Yaani sisi Berkane tu tukajifunze. Tunahitaji uwekezaji, anatufunga Berkane. Wakati huku kuna timu zinaingia nusu fainali, Berkane yule anatufunga sisi, hapumui.
hapumui.
Ngoja sasa Miraji. Kwa hiyo
Tumetolewa nusu fainali 4.
Kwa Miraji hapa.
Katika nusu fainali timu zote zile 4, nitajie timu gani Berkane ingeweza hata timu moja kumchomoa?
Labda angebato tu, lakini
Chagamba, wewe unahitaji ujifunze nini hapo?
sasa
Stellenbosch anakuonesha uwekezaji unaenda kumpa matokeo. Piramidi anakuonesha uwekezaji unaenda kumpa matokeo.
Mamelodi huyo hapa.
Wewe Chagamba, bilioni 7 unaenda kuchukua wachezaji 14 Chagamba, alafu unataka ufike mbali. Timu ina miaka 89, timu ishacheza ngazi zote. Wewe Chagamba unataka ujifunze nini zaidi ya yani Chagamba hapo nini?
Miraji. Miraji mimi sasa naanza kuelewa. Kwa tukiachana na ule mzigo kwamba unakuja huko, wengine wanasema kama unapigwa panga.
Ndio maana mimi napiga kelele, Simba imefeli. Na hao wanaopiga kelele, mona kukosa vikombe vya ndani wana haki. Kwa sababu Chagamba kule sisi bado hapa tunapaweza. Simba na Yanga kwenye uwekezaji wao, hata kila kitu kianze kipya, malengo ya ndani lazima yatimie, hayana subira. Na hata wakifeli unakuta kocha au baadhi ya wachezaji lazima wasepe na wanaondoka kwa sababu ya malengo ya ndani. Ndio maana hakuna kiongozi anaofukuzwa Simba na Yanga kimataifa.
Kwa sababu ya malengo ya kimataifa.
Atafukuzwa kocha ili viongozi wajifiche, lakini sio viongozi. Lakini wapo viongozi wanaondoka hapa kwa malengo ya ndani, na haya malengo ya ndani wanaondoka kupitia dabi.
Ukipigwa dabi tu
Ukipigwa dabi, sasa sisi tumepigwa zaidi ya kupigwa. Sasa watu wanavyolalamika, watu wanashindwa kuelewa.
mara 5.
Leo hii bosi anaenda kuzungumzia kuhusu swala la bodi, goma litabadilika. Wewe lini umeona mjumbe wote wa bodi kaambiwa kaa pembeni kwa sababu 1 2 3? Wewe lini? Zaidi ya kubadilishana vyeo tu.
Anatoka chumbani anaenda sebuleni.
Anatoka chumbani aingia sebleni, chumbani kuna TV, sebleni kuna TV. Kote anawasha.
Ndio.
Sasa yaani mimi jana bosi mimi hata sijamuelewa Chagamba. Hakuna kitu ambacho alichokiongea kwangu mimi kimekuwa kigeni. Leo hii umemwona leo Doto Magari. Umemwona Dogolema. Dogolema kokote sasa hivi akipita. Umeona? Bado anaibeba brand ya bosi wake. Utasikia msanii wa Doto Magari leo.
Ndio. Wadoto magari ndio.
Leo hii Dogolema ukimuuliza, si ndio? Ukimuuliza, wewe ustar umeupata wapi? Kama hajasema mimi ustar nimepata kwa Doto Magari, kamkosea heshima Doto Magari.
Kabisa. Kabisa.
Ukubwa wa Doto Magari ndio umembeba Dogolema. Ndio maana Dogolema akipita haitwi Dogolema, anaambiwa msanii wa Doto Magari.
Nikamwambia msanii wa Doto Magari ndio.
Na mtu yote anamjua Dogolema lazima mjue Doto Magari. Na mtu yote anamjua Doto Magari lazima umjue Dogolema.
Na lazima utaanza kumjua Doto Magari. Ndio.
Sijui unanielewa? Wewe sasa hivi kama umjui Doto Magari basi Dogolema umjui.
Na kama umjui Dogolema
Basi Doto Magari umjui. Sijui unanielewa Chagamba?
ndio.
Ndio mfano huo kwa Mo. Sijui unanielewa? Mo kweli alikuwa tajiri.
Ndio.
Umeona? Kamiliki pesa kitambo sana. Lakini lazima aipe heshima Simba. Yeye imemtangaza. Mbona? Kwa nini aongei? Ndio maana nikakutolea mfano wa Vunja Bei. Yeye anakwambia faida kubwa mbona anayoipata kwa kipindi kile, bidhaa zake binafsi zingine tofauti na jezi zilikuwa zinanunulika mno kupitia uwekezaji wa Simba.
Alisema labda Miraji anasubiri mchakato ukamilike, labda
Chagamba, sasa kama mchakato ukamilike, usitaje mapesa basi unaupata hasara.
lazima aseme, si mzigo katoa.
Sasa kama lazima useme swala la pesa, una vile vile unatakiwa useme swala la faida. Sasa unazungumziaje sehemu moja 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 unasema hii mpaka mchakato ukamilike?
Kwa
Kwani pale tunazungumzia nini? Si pesa. Sasa kama huku pesa ingii, basi toa hata faida ndogo kama jamani, mimi huku mzigo siingizi, lakini mimi napata faida kubwa sana na Simba. Kokote nitapokwenda duniani, mwenyekiti wa Simba huyo, rais wa Simba huyo. Maona mambo yangu mengi yanafunguka binafsi, tofauti na uwekezaji ambao mimi niliutarajia, kuuza wachezaji, kuuza umeona bidhaa zangu kupitia, ana malogo kibao kwenye jezi ya Simba.
Mnayo yale.
Unataka kuniambia yale malogo hayampi umaarufu yale? Vinywaji haviendi kupitia yale malogo.
Yaani hata ukianzisha leo kinywaji kinafahamika.
Bosi bwana, asante bwana, tusimanga bwana Chagamba.
Mnasimangwa.
Tunasimangwa Chagamba. Ndio maana mimi nikakwambia Chagamba, wale wanajuana.
Ndio wanajuana.
Wale Mo, kitu kingine sababu kubwa kwenda kuongea jana, Mo kaenda kujitetea lile sakata ambalo watu walikuwa na nungu.
Kivipi? Walikuwa wanasema kama hajatoa pesa timu inadai.
Wehe, Chagamba, ndio maana nikakwambiaje Chagamba, kuna vitu ukivisikia kwenye hii nchi hata kama una ushahidi navyo, asilimia kubwa ni kweli. Lile swala, kuna kiongozi mmoja wa Simba alikuwa anasemekana anafanya vikao, mikutano ya siri. Na katika mikutano au hivyo vikao vya siri anaenda kutia maneno kama mwekezaji atoe mzigo. Moja ya Mo kwenda kuongea jana, kwenda kujisafisha kile kitu.
Na kuna watu wako wasema
Sijui unanielewa? Na inaonekana huyo kiongozi ni kweli mkubwa, ndio maana anashindwa hata kumtoa. Watu wanapiga kelele, yeye anashindwa kumtoa, ndio maana akaenda kujisafisha. Ndio maana nikakwambia Chagamba, kwenye nchi ukisikia hivi vitu vinaongeleka, Chagamba, hata kama una ushahidi navyo, weka asilimia kubwa ni kweli. Sio mbona kaenda kuongea. Sio sasa wewe hayo mambo kama sio kweli, mbona akaenda kuliongelea? Na ukitaka kuamini mpaka akaenda kuliongelea hilo neno hajalisikia kwa Miraji mara moja.
Mle mle ndani.
Mule mule ndani kwa wakubwa wenzake, na akafanya uchunguzi kaja kujua kweli, ndio maana Miraji mara moja naye anaongelea kweli hili neno, ndio maana akaenda kujisafisha.
Lakini mimi kuna jambo moja kile nikilifikiria. Bosi kuingia Insta. Kwa hiyo mwenyewe vikao mnafanya gani?
Chagamba, bosi kuingia Insta sio issue kwa sababu si kikao cha dharura.
Kuna bosi mwingine mimi sijawahi kumuona.
Kwa sababu kikao cha dharura ushanaelewa, alafu yeye ndio rais, ushansoma, na tunajua mona maisha yake, mona yapo nje ya nchi kwa sasa, hapa nyumbani anakuja tu, lakini mara nyingi tunajua yupo nje ya nchi. Kwa hiyo hata pale alipoongea tujui kama yupo ndani au yupo nje. Sio, unanielewa? Kwa hiyo kwa kikao cha dharura kwenda live sio mbaya. Lakini vile vitu alivyoviongea jana kwangu mimi hakuna kigeni. Wewe unataka kufika mbali. Umeona timu ina miaka 89, kila kitu nakijua. Kwa nini hufanyi vitu live?
Kuna
Ndio maana Chagamba nikakwambia Chagamba, kwa uwekezaji wanaofanya Simba, kwa wale wachezaji wanaowaleta Simba, kwa ligi ya ndani, viongozi wanatakiwa bebe lawama. Wanatakiwa, wanastahili kuchukua kombe.
Wabebe. Lakini Miraji
Lakini kwa kule tusubiri kadari ya Mungu Chagamba.
Itokee.
Itokee tu.
Lakini Miraji mimi
Umeona, lakini kule Chagamba lazima uoneshe juhudi, jitihada. Maana yake uende live.
lakini Miraji
Chukua mashine bilioni 1 weka. Chukua mashine bilioni 1.
Yaani B moja ije na mchezaji mmoja.
Chagamba kwa mchezaji wa Afrika bilioni 1, bilioni 2, huyo Chagamba yupo live tu, labda aje kutokea matokeo ya mpira. Kwani Aziz Ki yule hayupo live?
Yuko live.
Kamara hayupo live.
Wazi wazi.
Sasa Mpanzu hayupo live.
Tena kama mwenyewe tumemwona mechi mbili.
Faisal hayupo live. Mchezaji kama Faisal hata kama akija kufeli Simba hawezi kulaumiwa mo. Hata laumiwa mchezaji.
Kwamba wewe tumekuona wewe hapa hapa ndani.
We vipi unatuzingua? Unaleta mashine kama Kamara unang'oa Barekani unaleta pale. Aje kufeli atalaumiwa mo. Atalaumiwa Kamara. Unatuletea Agostino Kojefa tumemuona wapi? Mimi sina kuuliza. Ndio hiyo, ndio inafika hatua wachambuzi wanamsifia mchezaji kumbe wamehadisiwa.
Na hajamuona.
Na hawajamuona, wanakwambia huyu zaidi ya mtu fulani. Sasa wewe Chagamba huyu unapoteza muda kumsikiliza mtu kama huyo. Ndio na mabosi wetu kumbe nao wapo hivyo.
Kuna mtu
Sasa huyu Agostino huyu Kojefa akifeli kwenye CRDB, kwenye NBC, viongozi watakiwa bebe lawama. Kwa sababu ndio level yake.
yaani huku ndo size yake.
Huku ndio level yake.
Imekuwaje?
Inakuwaje sasa? Sasa kule pakubwa Mungu katushikia, tumefika finali kadari ya Mungu.
Kama Mungu kawashikia.
Tumefeli. Haya sasa na huku unataka kuniambia huku kuna quality kubwa kuliko kule? Ndio maana huku watu wanalalamika. Ndio maana nikasema wasikilizwe.
Na mimi sijasikia aliyelalamikia kimataifa.
Chagamba kimataifa huwezi ukalalamika kwa sababu kule kadari ya Mungu, kule Chagamba itafika hatua sisi muona kwenye kulalamika tutapona ukweli. Live hey! Unatuletea mchezaji tunamjua na tumemuona. Hatukunyoshei kidole bosi. Tunamnyoshea kidole mchezaji. Unatuletea mchezaji, umeona Ahmed Ally Mpambe, bali na pasuka. Ukimuuliza Ahmed Ally huyu kafunga goli mwisho lini, kacheza timu gani, yeye mwenyewe hajui.
Kazi yake tu.
Leo hii Ahmed Ally ukimuuliza Kamara mjui.
Anamfahamu.
Ukimuuliza Stefan Aziz Ki amjui.
Anamfahamu. Anamfahamu.
Ukimuuliza Mazeani amjui.
Anamfahamu.
Lete vyuma hivyo. Ukimuuliza mwanangu Oscar Kabwiti amjui.
Nitaka nikuulize mchezaji alishiaga wapi Miraji?
Ukimuuliza Oscar Kabwiti amjui, nikuulize wewe.
Mwanangu Miraji mlimkataa?
Abubakar Keita amjui.
Anawafahamu.
Mazembe hiyo fullback ya pembeni haijui hiyo. Kwanza nakuuliza jui.
Kwanza mngoje. Anawafahamu.
Makadiri Lepo amjui. Sasa Chagamba vyuma kama hivyo vinashuka Chagamba, unaweza ukamlaumu bosi?
Anawe. Hauwezi kumlaumu mtume waona wanafanya.
Sasa ukituambia sasa una malengo ya kufika mbali mashindano ya kimataifa, mimi nitakuelewa.
Ndio tutakubali eh?
Lakini hao unawaleta, acha tukupige kelele kwenye ligi. Kwa nini Yanga anatufunga mara 5? Kwa sababu ndio level yao. Kwani hata Yanga wachezaji ambao wanawaleta, si ndio hao wanawapa hela wachambuzi wawasifia, afu wachambuzi wenyewe hawajawaona? Si ndio hao hawa? Ndio maana nikakwambia Simba na Yanga wazidiani kwenye pesa. Wanazidiana kwenye 20%. Bwana sikiliza, yule msanii 20% yule kama hajaja kupiga show kwangu, basi mchezaji chukua.
Yaani kama 20% sibaki naye mimi baada ya dili.
Wewe 20% huyu msanii huyu.
Dili likiisha sijampata.
Sijampata kwangu mimi wewe kuja kujipigia ngoma Mama Neema.
Wewe chukua tu.
Ondoka na wewe.
Ndio anashindana hapo.
Ndio.
Lakini hamna hata siku moja Simba na Yanga wanazidiana kwenye dau. Hamna.
Haijawahi kutokea.
Wanazidiana kwenye malengo yao binafsi wale watu wanaomfuata mchezaji.
Miraji.
Kama hawapati kitu, bwana mchezaji wako chukua, tumemshindwa.
Kwa Miraji, majibu ya malalamiko yenu bado hayajatolewa.
Hakuna. Sisi mimi nilijua jana Mo ataenda kutuambia kwa nini tumepigwa mechi 5 mfululizo. Kwa nini tumekosa ubingwa mara 4 mfululizo. Ushanielewa? Kwa nini kiongozi fulani nyinyi mnataka atoke, mimi sitaki atoke? Atupe sababu. Mimi ndo ningemuelewa. Anaenda kutongelea vitu ambavyo yeye ukweli wake anaujua. Wewe una malengo ya kufika mbali kimataifa, lini umemleta mchezaji atoa bilioni 2 hapa?
Sawa Miraji, mimi nakukumbusha ile finali.
Wanakuja piramidi wanang'oa hapa, wanang'oa hapa Fiston Kalala Mayele hajawapa kitu.
Kawapa.
Angalia watu kuleta hata longolongo kwenye hela.
Kila mechi muhimu
Wanakuja Wydad wameng'oa Stephane Aziz Ki, watu hajaleta longolongo kwenye hela. Wamekuja National Ali wameng'oa Luis Jose Miquissone, hajaleta longolongo kwenye hela. Leo hii mchezaji wa milioni 400 mtu anataka kulipa mtatu. Hela anayo mfukoni. Anajua nikimpa 200 200 naenda kuzungusha kwenye miradi yangu, faida nitakuwa na nitamlipa kidogo kidogo.
itarudi tena
Ndio maana Chagamba tunasajili wachezaji 30 20 kwa bilioni 7. Alafu tunataka tufike mbali mashindano.
ya kimataifa.
Sasa mimi simuelewi yule bosi wangu.
Sawa Miraji, mimi nitaka nikukumbushe ile finali ambayo mimi nilitabiri PSG anashinda. Kwa hiyo ukasema Chelsea ana uzoefu. Bwana, ile finali ilikuwa nyepesi Miraji.
Mimi sikusema Chelsea hana uzoefu Chagamba. Mbona nataka
Ulisema ni mzoefu wa kucheza mechi kubwa kama za finali.
nikakwambia Chelsea ni mzoefu wa kucheza mechi ngumu. Umeona Chelsea kashacheza fainali ngumu zaidi ya ile ya PSG. Umeona 2012 Allianz Arena hiyo. Kila kiangalia na kuta jezi nyekundu tu. Watu wanainuka kama vile King Faida anaturusha afu tunaongoza goli 3. Chelsea anaenda kuchukua kombe Ujerumani. Si unanielewa eh? Nikakutolea mfano mwingine Chelsea na Man City, Man City wa moto. Nikakwambia Chagamba, na hakuna mtu anaingia fainali kwa kubahatisha, hata kama kapita kwenye kadari ya Mungu.
Msimu ule alikuwa shikiki Man City.
Ana uwezo vile vile akacheza mechi moja akaamua.
Mbona kama ile mechi ilikuwa nyepesi sana.
Chagamba, wachezaji wa Chelsea, kitu kikubwa ambacho kinachosababisha mimi wasinivutie.
Na hicho ndo watu wamesema kwamba Miraji hujamuona hata Cole Palmer. Cole Palmer hujamuona.
Chagamba, wale ni wachezaji ambao wanaamua mechi, yani wanakupa mechi hii, wanakupa mechi hii. Chagamba, imefika hatua leo hii mtu unaipenda Manchester kwa sababu timu yako tu. Ushanielewa? Lakini zamani unamkuta jirani anaipenda Manchester kwa sababu ya David Beckham.
Ndio.
Anaipenda Manchester kwa sababu ya Tevez. Ingawa mshabiki wa Arsenal, anaenda kumwangalia Tevez tu.
Unaipenda Arsenal. Wewe unaipenda Arsenal kwa sababu ya Henry.
Leo hii tunazipenda vilabu vyetu kwa sababu vilabu vyetu. Mimi ni mshabiki wa Manchester United, lakini niko naipenda AC Milan. Ushanielewa? Ukiniuliza kwa nini kumbe naipenda AC Milan, kabla hajaja Ricardo Kaka. Umeona? Ukimwangalia Paolo Maldini anavyokupigia ile fullback yake, ukimwangalia Nesta anavyokupigia ile beki yake ya kati. Oya wewe, ukimwangalia Seedorf. Oya wewe Chagamba wewe. Ukienda juu ukimwangalia yule Shevchenko, wewe Chagamba Milan unaikataaje?
Hatari.
Yaani unapenda style ya mchezaji mmoja mmoja. Madrid ukimwangalia Fernando Hierro unaweza kusema ndio anacheza namba 8, kumbe beki ya kati hiyo.
Bwana we.
Si unanielewa?
Ndio.
Ukimwangalia Fernando Redondo, hivyo vitu anavyokufanyia unaweza kusema ule mpira anauchezesha na mkono au sijui unanielewa.
Yaani anatumia mkono kuchezesha we.
Lakini sasa hivi Chagamba, wachezaji wetu wengi umeona ni wavunja kuni na wanakupa matokeo baada ya mechi baada ya mechi, hawazungumziki. Ndio maana wakifanya vizuri kurasa zinashuka zaidi ya 10. Kwa sababu gani? Ukimkosa pale ndio umemkosa. Yaani ukimkosa kumsifia pale, yaani Cole Palmer kama umekosa kumsifia fainali, huwezi ukamsifia na Aston Villa, atakuuzi.
Ndio uwezi ukamsifia uenda msimu mzima.
Ushanielewa? Ndio maana nikakwambia sivutiwi na wachezaji wa Chelsea kwa sababu hawana mwendelezo wa viwango vyao.
Miraji ni Chelsea peke yake.
Ushanielewa? Ila navutiwa na maamuzi ya Chelsea kwenye fainali. Ndio maana Chelsea alivyochukua kombe sikushangaa. Kwa sababu ndio kakutajia kachacheza fainali ngumu zaidi ya ile.
Miraji.
Ni kweli.
Kweli.
Ni kweli Chelsea anacheza fainali anakutana na Bastian Schweinsteiger kwenye ubora wake pale kate.
Bado mdogo mdogo hivi, sio yule wa Manchester City, wa Manchester United.
Dogo pale. Una Arjen Robben, una Frank Ribery. Wewe Chagamba, mboga moto ugali moto hiyo.
Hizo winga City wacheza PS2 sasa.
Wewe unamjua Babu Kipala wewe? Arjen Robben aje? Unamjua wewe? Au Frank Ribery anakuja wewe Chagamba wewe.
7-11 hiyo.
Chelsea kakalisha ule mziki. Itakuwa wale.
Kuna dou.
Wachezaji wako wakina Vitinha itakuwa wale Chagamba wamekutana na vunja kuni sasa wakina Caicedo sijui.
Caicedo aliwachukua Honda akamwambia, "Nye bakini na mimi hapa."
Ushanielewa? Sasa ule Caicedo mpe mechi mbili na Aston Villa, utajiuliza ndio huyo wa finali. Ndio kitu kikubwa kinachosababisha mimi Chelsea Napenda maamuzi yao kama timu, lakini mchezaji mmoja mmoja hawana mwendelezo wa kunishawishi.
Kama timu. Miraji, mimi natamani kweli kama siku moja ningekaa na Doto Magari tuzungumze, nimuulize Dogo Rema alimpataje.
Alishaongea.
Mimi binafsi.
Alichokiongea ndo lile. Unajua Doto Magari, yani kuna vitu akiongea unajua kabisa ni lile. Kwanza mimi anachonifurahisha kitu kimoja Doto Magari. Ukimuuliza story ya maisha yake, umeona anakwambia niulize sasa hivi mimi nilivyo. Kwa sababu kila mtu kapita njia ngumu.
Bas. Usitake kujua kwangu ilikuwa ngumu kiasi gani.
Kuna wengine hata hajapita njia ngumu, lakini atatia tu ugumu. Sasa Doto Magari iko kitu hakitaki. Kwa mimi mtu kama yule ananifurahisha. Yaani mara nyingi ipo lile. Umeona? Anayo madhaifu yake, ni binadamu.
Ndio.
Umeona tunayaona mengine. Umeona mimi Doto Magari sikusema simjui. Umeona tuseme naweza kusema simjui au namfahamu.
Umfahamu.
Simfahamu, mfahamu sio mpaka mtu unamjua kiundani zaidi.
Yaani umjui unamfahamu.
Namfahamu, simjui. Ushanelewa. Kwa hiyo wapo watu ambao wanamjua madhaifu yake, na sisi madhaifu yake mengine tunaona kwenye mtandao. Mara ngapi anaomba msamaha kwenye mtandao?
Ndio.
Alishakutoa boko ile issue ya massage, alishakutoa boko mwezi wa Ramadhani hapa. Lakini ni moja madhaifu ya binadamu.
Sema msanii wake sio mchezo Miraji.
Dogolema, Dogolema mi boti lake napanda.
Mimi pia anapanda.
Na kakabidhiwa gari Subaru ya milioni 40.
Kakabidhiwa gari. Hiyo mbona sijaiona?
Ai, wao mfuatilii. Sisi wenyewe wenye msanii wetu Dogolema, mashabiki wake, kila kikanyaga hatua tupo.
Ndio.
Kakabidhiwa gari.
Subaru.
Picha linaanza oni haioni. Bosi anasema nitamkuta kwenye mtaro.
Ona hiyo.
Yeye kajua kukaa kwenye kiti cha udereva tu pale.
Hata kama oni uioni, kwa kuweka funguo utapaona.
Bosi kasema atafundishwa kidogo kidogo mpaka atafahamu.
Basi atakuta kwenye mtaro kweli.
Afu bosi mwenyewe anacheka mbavu ana. Mimi bwana bosi ananifurahisha, msanii ananifurahisha. Hatari sana.
Miraji, kama wewe honi uioni, kwa kuweka funguo utapaona.
Oya. Atafundishwa.
Ami anachonifurahisha anakubali kwamba hajui.
Dogolema ndio maana mimi namkubali, yani yupo lili.
Hata shida mbona Dogo Rema ana nyimbo moja?
Mbona hata yale mavazi yale kamtaja mpaka fundi wake. Hey, yupo lili. Yaani mimi Dogolema anachonifurahisha yupo lili.
Kwenye kutoa credit kwamba fundi wangu fundi fulani.
Dogolema? Dogolema yupo lili yani, afu hajui kukasirika yani.
Ndio hicho anachompendea.
Yaani kama Ronaldinho Gaucho yupo uwanjani yani, au mtemee mate, yeye anacheka tu. Atakujibu kwa miguu yake.
Chino kan DM. Wa hiyo hatari nilikubali. Anakwambia Chino kan DM.
Sasa bosi majibu aliotoa.
Anasemaje?
Hatari.
Anakwambia Chino anasemaje?
Chino anakwenda jela. Hatari sana wanangu.
Bana, shukrani sana kwa kunifuatia mimi pamoja na Miraji. Mara moja tulikuwa tunakizungumza kile kitu ambacho jana wapenzi wa soka, wapenzi wa mpira walikuwa wanakisubiri sana kusikia kauli ya tajiri Mohamed Dewji kuelekea kwenye kile ambacho kinaendelea kutokea kwenye timu ya Simba na kile ambacho kimetokea msimu uliopita. Atazungumza nini? Na alichokizungumza ni hicho. Amezungumza kiasi cha pesa ambacho ameanza kukiwekeza toka anaichukua Simba mpaka hapa alipofikia, na amesema ya kwamba hayuko tayari kumsikiliza mtu ambaye anazungumza kitu ambacho yeye si kweli kwenye kile ambacho anakifanya. Mfano, watu wanavyozungumza kwamba hatoi pesa, yeye amesema ya kwamba hawezi akawasikiliza kwa sababu malengo yake yeye Simba ichukue ubingwa wa Afrika ndo ndoto yake kubwa. Lakini Miraji kasema yeye ya kwamba kidogo hapo kuna kidogo kitu ambacho kumbuka kwamba tulikuwa tunawezeshwa na wababe wa bima nchini Tanzania, MGN Insurance, ambao hao wanakupa bima kwa ajili ya vyombo vya moto, magari, pikipiki pamoja na bajaji. Iko bima kwa ajili ya ukandarasi ama ujenzi, lakini vile vile kuna bima kwa ajili ya makazi, bila kusahau kwamba unapata bima kwa ajili ya usafirishaji wa bidhaa zako ama chochote katika nchi za Afrika Mashariki peke yake. Bima kwa ajili ya majanga kama moto pamoja na wizi inapatikana MGN vile vile, lakini usisahau kwamba bima kwa ajili ya vifaa vya kielektroniki, nikimaanisha vitu kama friji lako, TV yako na vinginevyo ambavyo unaviona vina thamani kubwa sana vyenye matumizi ya umeme, inapatikana MGN, na ukitaka kuwapata unawapata hapa jijini Dar es Salaam, Victoria Place, barabara Bagamoyo, floor namba 1 pale. Lakini kupitia QR code hii peke yake unaweza kuscan na kukata bima yako, wakati mimi na Miraji bado tunaendelea kuzungumza. Bila kusahau ya kwamba Kauga Kanzu Classic hawa wanakupa muonekano nadhifu kabisa wa Kiislamu pamoja na kupamba maharusi wa kiume, na hawa wanapatikana makao yao makuu jijini Dar es Salaam, Ilala, mtaa wa Tanga na Arusha. Pale Dodoma utawapata Masjid Gaddafi pamoja na Raha Leo. Na bado tunaendelea kukumbusha ya kwamba kupitia nambari 0769 43 49 67, namba hiyo inaweza kukusaidia wewe ama inaweza kukupa mwongozo wa kuchangia kama familia ya Finest kwenye kile ambacho huwa tunakifanya kila msimu unapotamatika kuelekea msimu unaofuata.
Kutoa sadaka kwa watoto yatima. Na mwisho wa kutoa mchango wako ama sadaka yako ni tarehe 20. Lakini baada ya hapo tunakuomba sana sana, ni bora usichangie kuliko kukosa kama nafasi unayo. Twende wote tukawaone watoto yatima, kuna kikubwa sana ambacho utajifunza Miraji. Labda watu wanataka kujua mchango unaendeleaje.
Mchango unaendelea Chagamba, mchango unaendelea. Alhamdulillah, familia wanajitahidi kutoa, ila zile ahadi kubwa kubwa bado hatujapokea hata moja.
Tarehe 15 leo.
Leo tarehe 15, dakika za Ferguson
Kibango kishaonyeshwa.
kishaoneshwa.
Kiko hivi.
Kwa hiyo tunasubiri maajabu, ushanielewa, lakini familia wanaendelea kupambana. Alhamdulillah, alhamdulillah, tunasogea pazuri.
Shukran sana kwa kutufuatilia.